Sasa baada ya hayo tunarudi kwa Bwana Yusuf Diwani. Naomba Sheikh utakuwa msikilizisha. Bwana Yusuf Diwani tunamrudisha kwanza darasani. Tunasema sisi akasoma Qur'an. Bwana huyu hana ilmu. Eti atetea sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akateleza. Na hiyo ndio shida ya watu ambao wanajipa ushekhe. Matatizo yao ndio haya. Alafu anakuja kujitetea kupitia Shuraim. Kwamba hata Shuraim anasabqul lisani. Khutba zilizopita tulitaja makosa yake 8, sio? Jumlisheni na 8 mengine yatakuwa 10 na ngapi? 16. Hivi mtu ana ilmu kweli huyo? Katika maneno anayosema, anasoma aya katika suratu aya anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa wa'adna Musa 30 laylatan, akasema wa atammamnaha bi'ashrin badala ya wa atmamnaha. Hivyo hivyo kavukavu, wala hana haya, eti wa atammamnaha bi'ashrin. Hakuna Qur'ani hiyo bwana Diwani. Hebu msikilize sheikh.
Kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atammamnaha bi'ashrin, wa atammamnaha bi'ashrin.
Sikia asipokuwa na haya huyu bwana. Hiyo ndio Qur'ani ya shekhe yule anayotokana mawahabi. Wa atammamnaha bi'ashrin. Bwana Yusuf Diwani nilikwambia nenda ukasome Qur'ani. Kasome Qur'ani, acha ujanja ujanja kwenye jambo la dini. Alafu kajifanya sana, lakini si mradi unaeleweka. Si maneno yanaeleweka. Wewe huwezi kueleweka Qur'ani yenyewe huijui. Kosa la pili akasema wajahidu fillahi haqqa jihadi, wajahidu fillahi haqqa jihadi. Sasa wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum. Wajahidu fillahi, sio wajahidu fillahi. Msikilizishe sheikh.
Nahau mfano ukisema Mwenyezi Mungu anasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi.
Sawa sawa ni wajahidu fillahi haqqa jihadihi. Bwana Yusuf Diwani, acha kuwatia mashehe wenzako aibu kwenye jambo la dini. Kisha akasema walau tara idh wuqifu ala an-nari, badala ya walau tara idh wuqifu ala an-nari, yani hajui hata maddu tabi'i, hajui hata maddu at-tabi'i. Sasa sijui asoma Qur'ani ya vipi, asema walau tara idh wuqifu ala an-nari. Msikizishe shi.
Walau tara idh wuqifu ala an-nari, walau tara idh wuqifu ala an-nari.
Huyo ndo Bwana Yusuf Diwani anaitetea madhhabi ya Ash'ari. Kama kuna watu wamemtuma wamefeli kufeli kabisa. Mtu ajue hata Qur'ani bana. Tunasema haya kwa sababu gani? Sababu yeye anasema hawa mawahabi kwanza hawana ilmu, sijui hawana ufahamu, hawana kadha. Basi ndio elimu hiyo uliyokuwa nayo. Yaani msingi wa dini yako pia hujui, wazidiwa na watoto wadogo. Sio vitoto vidogo vya miaka 7 haviwezi kusoma hivyo. Wewe wasoma hivyo, shekhe mzima watia aibu katika mitandao bana. Kadhalika katika makosa yake, kosa lingine anasema hurrimat. Sasa hii sio katika Qur'an, Kiarabu. Sasa anasema hurrimat alaikumul maita. Akasema shekhe huyu maana yake ni tanawuluha, tanawuluha. Hiyo kosa la Kiarabu sawa sawa ni tanawuluha, tanawuluha, sio tanawuluha. Hata kwenye Kiarabu pia mtupu, na mtayaona haya inshallah. Msikilizishe shehe.
Hurrimat alaikumul maitatu, mmeharamishiwa maiti. Umeelewa nini hapo? Imeharamishwa juu yenu maiti. Ai maana yake tanawuluha, ai maana yake tanawuluha.
Hakuna shadda kwenye wau, tanawuluha. Hata Kiarabu pia hujui bwana Yusuf Diwani. Kisha sema immal ada. Sasa ni immal ada, immal ada, yani yale mazoea au ada, ada ya watu. Yakisema immal ada, Kiarabu hicho msikilize.
Immal ada, immal ada.
Huyo ndio bwana Yusuf Diwani mnayemsikia, tunaradiana naye. Hana chochote. Sisi tuamradi kwa sababu ana watu wanamfuata na wanaona ni shekhe. Kwa sababu tatizo la ndugu zetu, kila mzungumzaji kwenye mtandao amuona ni shekhe. Huyu sio shekhe jamaa. Huyu ni mtu wa dili, afanya dili. Ndio maana akimaliza kutoa mihadhara yake aomba misaada. Tokea miaka hiyo mimi nilikuwa sijai kumfuatilia, nimeanza kumfuatilia kwenye mada hizi. Nikaanza kumfuatilia mada za nyuma. Yeye kila siku aomba maiki, aomba sijui nini, laptop, sijui vitu gani, afanya kuwasingizia Waislamu. Kadhalika asema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa Alladhi barakna hawlahu, alladhi barakna hawlahu, badala alladhi barakna hawlahu. Sikilize.
Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, alladhi barakna hawlahu.
Huyo ndo bwana Diwani. Kisha sema linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina, badala linuriyahu min ayatina,
Linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina.
Yusufu Diwani bwana, watu watia aibu. Linuriyahu min ayatina. Kadhalika katika makosa yake akasema fatahriru raqabatin, fatahriru raqabatin mu'mina, badala ya fatahriru raqabatin kuna fatha hapo kwenye qaf yati ya sukuni. Isikilize.
Fatahriru raqabatin mu'mina, fatahriru raqabatin mu'mina.
Sawa sawa ni fatahriru raqabatin mu'mina. Ndio maana nikamwambia kajifunze Qur'ani bwana Diwani, acha kutia watu aibu. Kadhalika katika makosa yake alipokuwa akifundisha balagha, kumbe awalisha watu matango pori wanafunzi wake. Alafu katika hiyo hiyo balagha mimi nilikuwa simfuatilii, sasa nimeanza kumfuatilia vipindi vyake vyote kwa sababu nimemsubscribe. Kwa hiyo ikija audio naisikiliza. Sasa juzi nilikuwa sijamsikiliza, alikuja neno nani somo la balagha, akhi mmoja kutoka Dar es Salaam akanitumia sema kakuchapa umemsikilize. Nikamsikiliza katika vituko vyake, sasa ikabidi nisikize darasa yake. Katika vituko vyake anasema araghibun anta anil amri am raghibun fihi, akatafsiri hivi hivi, wewe ndiye ambaye uliyelipendekeza hili jambo au jambo lenyewe ndo limependekeza? Huyu bwana Diwani ana vichekesho huyu. Sisi tunajua kwamba araghibun anta anil amri, hivi wewe ni mwenye kulichukia hili jambo. Inategemea na siyaqul kalam. Inawezekana ikawa hivi wewe ni mwenye kuichukia hii amri, inategemea na yaliyotangulia katika maneno huko, ima iwe amri au jambo. Am raghibun fihi, au ni mwenye kulipenda. Wewe ni mwenye kulichukia hili jambo au mwenye kulipenda? Yeye akasema hivi wewe ndiye ambaye umelipendekeza hili jambo au jambo lenyewe ndio lenye kupendekeza?
Araghibun anta anil amri am raghibun fihi, hivi wewe ndio ambao ulopendekeza hili jambo au ni jambo lenyewe ndio limependekeza haya mambo yawe hivi?
Huyo ndio bwana Yusuf Diwani, ana vituko sana huyu jamaa. Alafu atoka hapo aje kutushambulia sisi. Wewe bwana Yusuf Diwani, kasome dini, acha ujanja. Unajua kuna mashekhe watafuta ugali mjini kupitia dini. Sasa basi kama watafuta ugali kuwa kama kina nani wale, si kina Mwaipopo, si nani hao, hawana tabu na mtu wenyewe, wakija wa kwenye siasa wamo, kwenye nini. Usiwe unawashambulia Ahlus-Sunna, utaaibika kama unavyoaibika sasa hivi. Kwa sababu sisi makosa yako tulikuwa hatuyajui mpaka ulipoanza kutushambulia ndio tuanza kuumbua sasa matatizo yako, kwamba kumbe mtu mwenyewe tuongea na mtu jahil murakkab. Mtu jahil murakkab anakuja kutusema vibaya bana, kututukana. Takiwa uwe na adabu katika jambo la dini. Kwa hiyo hawa ndo, alafu akazungumza katika maneno yake, akazungumza akaja kuniradi kwamba kwa hiyo mtu asije akakuletea habari zake za nani 30. Nadhani itakuwa huko mbele. Ipo? Sawa, tutaielezea huko mbele insha Allah. Sasa haya ni makosa 8 kwa bwana Diwani. Sasa kosa la 9 la yule kijana wake, yule si mdogo wake yule tulimwambia kwamba zakatul janini zakatu ummihi, kichinjo cha mwana wa matumboni wa mama mwenye mimba ni kichinjo cha mama yake. Mfano ng'ombe akiwa mjamzito, ukimchinja mtoto akafa mle tumboni, kile kichinjo cha mama yake chamtosheleza na mtoto, kwa hiyo kula. Sasa ndio bwana huyu tukishamchapa Diwani tumekuchapa wewe. Lakini mara nyingine tukamwambia hivi, lakini mwanamke akibeba silaha, asli mwanamke apigwi kwenye mapambano, lakini akibeba silaha na yeye achapo. Sasa mara nyingine tutakuwa tunamgusa huyu bwana. Huyu siku zote amenyamaza, huwa anazungumza maneno ya kutupatupa, tunakurusharusha. Sasa juzi kajichanganya, ndio sakata alfan wa nataqa khalfan, amenyamaza miaka 1000 afa akaja kuzungumza utumbo. Mwamuona mtu ana suti, pengine mmekaa hapa, mtu ana suti yake kapiga tai vizuri, mheshimiwa, mwadhani ana busara, afa akaja kuzungumza utumbo. Ndio huyu kijana huyu hajui kabisa, afadhali huyo Sheikh Yusuf Diwani. Lakini pia nikawa nampa udhuru kwamba ikiwa shekhe wake ndiye uoso huu, itakuwaje kijana wake? Yule kijana akamwambia, lakini shekhe, na mimi najua aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha sa'alaka ibadi, wa idha sa'alaka ibadi anni, Bwana wewe, Qur'ani ya wapi hiyo? Msikilize huyo kijana huyo.
Kwa sababu kuna ni aya ya Mwenyezi Mungu inasema kila inasema fa idha salaka ibadi anni fa inni fa idha salaka ibadi anni fa inni
Alafu kusema fa idha salaka,
fa idha salaka ibadi anni fa inni fa idha salaka ibadi anni fa inni
shekhe wake amkosoa.
fa idha salaka ibadi anni fa inni laka ibadi anni fa inni qaribun jibu da'wata da'i idha da'a.
Fa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Hao ndio mabwana wanaoshambulia Ahlus-Sunna, hawana adabu hata kidogo. Shikeni adabu yenu nyinyi. Eti ibadi, Kiarabu cha wapi nyinyi mnasoma nyinyi? Hawana adabu hata kidogo. Msirudie kuwaparamia Ahlus-Sunna. Zoeni huko, mkaparamia mahizbi huko, mtawashinda huko. Si kina nani hao wengine, paramieni huko. Lakini katika Ahlus-Sunna msiwaparamie tena. Jifunzeni kwanza dini yenu na muwe na adabu. Kijana hajui kabisa, ile ndo mara ya kwanza namsikia anasoma aya. Sasa sijui kama Suratul Fatiha pia naye aijua. Ikiwa mambo ndo haya. Haya. Hapa sasa tumemaliza makosa yake bwana diwani na kijana wake. Tunakuja kwenye madai yake. Bwana diwani yeye anasema anasubiria hotuba yangu. Katika maneno aliyosema, sema anasubiria hotuba yake hiyo kwa sababu kijana ni mwepesi sana na mudu vizuri sana mimi. Yaani huyu kijana nammudu vizuri sana. Yule kijana akamwambia, lakini alisema anasubiria hotuba, asema subiria hiyo hotuba yake. Hebu msikilize kwanza.
Yaani mimi huyu kijana huyu mimi namudu vizuri sana. Nasubiri aje sasa. Nasubiri aje sasa.
Yes, katangaza kwamba anasubiri hutuba, yeye mpaka asubiri hutuba.
Aiwa. Sasa yasubirie hutuba ya siku ya Ijumaa, alete hiyo hutuba.
Haya ndio maneno yake. Sasa hiyo hotuba imetoka leo, ni siku ya ngapi? Kesho si Ijumaa. Ndivyo? Kesho Ijumaa. Kwa hiyo wiki nzima imepita kimya, hajasema chochote, kashakimbia huyo. Mbio nyingi, hawezi kurudi kwa sababu siku ya hotuba ya Ijumaa nilimkusudia hasa na nijua hatorudi biidhnillah, na kama atarudi atakuja na matusi mengi sana. Hawezi kuzijibu hoja za Ahlus-Sunna kwa sababu hawa mabwana niliwaambia hoja zao hazitoki nje ya sehemu nne. Imma wanatumia wanawazuoni waliopinda akina Fakhruddin Razi, akina Abu Mansur na wengineo, wanaokopi kwa Mashia huko na wengine wakapesti, wanaokopi kwa Jahmia huko wakapesti kwetu. Hawa ndio nawategemea. Kwa hiyo atawaleta hao, au akileta atawaleta wanachuoni ambao walikuwa katika madhhabi ya Sunna lakini walipata zaigh, waliteleza katika masaili haya kama akina Imam An-Nawawi, akina Imam Al-Baihaqi, akina Imam Ibn Hajar Al-Asqalani na wengineo, ndio atakaowaleta hawa. Na hawa hawazingatiwi kwa sababu wao si salaf, yani wao hawako katika jaili ya salaf wala hawakufuata njia ya salaf katika kuzitafsiri ayat za sifat na hadithi za sifat. Kwa hiyo hawazingatiwi, wao ndio anayewaleta hao. Akajikuta amefeli. Au atatumia akili yake katika kuhoji maandiko, atayaleta yale yale tunayozungumza sisi, lakini atatumia akili yake, asema min ghairi tafsiri, basi na kutafsiri. Kwa hiyo hapa kutafsiri analeta kwamba sisi tunatafsiri, ndio maana yake kwamba anatumia akili yake, au atatumia akili yake ya ovyo ovyo katika kujadili maandiko, au ataleta vitu ambavyo ni dhaifu, kama hadithi ambazo ni dhaifu, ataleta hizo. Hatoki nje ya hapo. Na hata akija, na ndio maana tokea nimemwambia hivyo, tokea aliponijibu, alijibu clip ya kwanza ile, hutuba ya kwanza ile, alijibu nusu nusu akaniachia mwenyewe. Hutuba ya pili akanijibu nusu nusu akaniachia mwenyewe. Alafu hajaleta kauli ya mwanachuoni hata mmoja zaidi ya kusema amesema mwenye kitabu hiki, niliyataja katika Ijumaa, amesema mwenye kitabu hiki nani? Mbona umtaji? Hakumtaja mpaka leo. Na hawezi kumtaja kwa sababu anajua akija akimleta anamtandika biidhnillah. Kadhalika katika madai yake anasema, anadai kuwa kunukuu kauli nyingi za wanawachuoni ni uropokaji huo katika darasa lake la balagha lile ambalo nilikwambia kwamba amenitandika. Msikilizeni hapo.
Kwa sikuletee mtu porojo, maneno mengi sana wanawavyoni, alafu uthibitisho wake anataka kuthibitishia jambo hili moja, maneno 30 ya wanavyoni 30, porojo hizo. Kama unataka kuthibitisha jambo moja, kwa nini usome maneno ya wanavyoni 30? Maana yake ni ndio unajua sana au ndio nini? Uvirige virige watu. Soma maneno mwanachuoni mmoja tu, sitaeleweka. Haikueleweka baadaye ndo badilisha wa pili, na huyu alisema. Haijaeleweka na huyu alisema. Ndivyo inavyokuwa. Lakini yote kwa wakati mmoja, kasema al-Battal, kasema fulani, kasema fulani. Ndio nini sasa? Watu wala watetemeki na hayo. Unatetemesha wajinga ambao hawajakaa darasani, lakini walokaa darasani hawatetemeki hata siku moja na hayo.
Wanaona tu unatapatapa, unahangaika, basi ndo wanachokiona.
Sasa wewe bwana Yusuf Diwani umekaa darasani wewe, eti atetemesha wajinga. Si umetetemeka wewe ukakimbia wewe? Mbona umekimbia mjadala? Wakati ulisema kijana nitakupuliza tena hapa ndio umechanganya nitakupuliza. Ah, nipulize tuone, wajipuliza mwenyewe. Kama yule wapongo yule. Nitakung'ata ng'ata, nitakutafuna, akajitafuna mwenyewe, akakimbia mpaka msikiti. Mpaka leo uswaliwi. Wallahi wa billahi nakwambieni msikiti leo uswaliwi. Na ushauta mpaka majani. Sasa Yusuf Diwani nilivyosema hivi akasema, kwani kuota majani? Kwa hiyo radi inaweza kuotesha majani. Eh? Jamaa na vituko sana. Mimi nimwambia huyu nitamchapa mpaka akimbie studio huyu. Na inshallah ima moja umenijibu mimi au kunijibu, ukiendelea na yule unaendelea naye unamuita kwamba ni mpole, msafi, mwenye ilmu, nitakuchapa huko huko. Na watu alhamdulillah wanatuelewa. Wewe ukitaka kujua Yesu anajidai na komenti zake kule, kaangalie komenti kwa Ahlus-Sunna, namna wanavyokubali kwamba hii ndio akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Basi Qur'ani ilikuwa inatosha aya moja tu. Sio? Kwa mujibu wa maisha ya Yusuf Diwani ilikuwa inatosha aya inayosema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Imam Shafi anasemaje? Law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum. Lau kama Allah singeteremsha hoja yoyote kwa viumbe wake isipokuwa sura hii ingewatosheleza. Sasa ina maana Allah ni mropokaji, sio? Mbona ametajia aya nyingi za kutueleza kwamba hili liko hivi, kuna jahannam, aya zimetaja jahannam nyingi. Kwa hiyo sio uropokaji bwana Yusuf Diwani, ni wewe usiyekaa darasani ndio maana hujui kama tunayotoa hii ni ilmu. Kadhalika jambo lingine anasema kuhusu kwamba sisi tunalipwa mshahara, kwamba sisi tunalipwa mshahara. Mweke kwanza watu wamsikia na
Lazima uwe makini sana kutokana na hawa wahuni hawa.
Na wanakutoa katika dini yako kwa faida yao wao binafsi.
Si wanapata mshahara bila kufanya haya wanayoyafanya, mshahara wanaopata wapi? Kwa hiyo lazima wafanye haya. Hizi klipu wanazorekodi zinaenda Saudia, zinakwenda Vatican. Kisha wale watu wa Vatican wanaona kazi inafanyika, mshahara unaletwa Saudia, kisha unaletwa Pongwe. Ndicho wanachokifanya hawa. Kwa hiyo ni wahuni, wapo kazini kwa ajili ya maslahi ya maisha yao.
Kutetea uhuru.
Hakuna kitu kingine katika hili.
mimi hapa nilimtaka mubahala na nitamganda katika hilo, aape na ajiombee laana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asema wallahi wa billahi wa tallah wa la'natullahi alayya in kuntu minal kadhibin. Kama kweli sisi tuna mshahara tunaopokea kutoka Saudia, sio kupitia Vatican huko, aapie. Na mimi nilijiapiza siku ya Ijumaa nikasema wallahi wa billahi wa tallahi wa la'natullahi alayya in kuntu minal kadhibin. Kama kuna msaada tunaopokea sio hapa Tanzania wala nchi yoyote wala duniani kokote, ajitokeze mtu aseme mimi nawasaidia wale. Nikamwambia kama kuna watu mafakiri sisi, basi angetokea huyu anayedhamini dini, basi mtu wa kheri huyo. Watu bana wanasota na njaa kwa sababu ya kuitetea dini, wao upumbavu kama huo kwamba wanalipwa mshahara, wakati yeye ndiye anayetaka msaada kila siku. Hatujakata kipande chake cha msaada. Kila anapomaliza audio yake lazima Waislamu, unajua ukiguswa na mambo haya lazima utakuwa ni wa kwanza kuchangia, sijui nini, tunataka maiki, tunataka stendi, tunataka nini. Basi wewe hujapewa siku zote hizo. Mtoto wa mjini yule, kama anavyojiita watoto, na tumezaliwa tuko mjini hapa, tumekulia mjini hapa, tunaamkia mjini, si kadha na kadha.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako.
Wao ndio wanaomba msaada, sisi hatumuombi mtu msaada. La nuridu minkum jazaa wala shukura. Alichotukadiria Allah ndio hicho hicho, atakayeamua kusaidia na asaidie. Sisi hatuwezi kuchukua msaada mtu eti kwa sababu ya kupotosha dini na kadhalika. Lau kama angetokea mtu akadhamini hili, basi ndiyo kheri, tungemwambia ndiyo twadhaminiwa kwa sababu ya kheri hii tunayoifanya. Kwa hiyo acha ujinga unaozungumza katika mtandao. Haya maneno nayasema kwa ukali kwa sababu ya kitu kimoja. Huyu bwana anachokizungumza kuna watu wanamwamini kwamba ni kweli bana, jamaa wale wako duniani tu, kwa sababu haya sio wa kwanza yeye kuyazungumza. Wanayazungumza masufi wengi kwamba wale wako wanachukua msaada Arabuni huko, wanachukua msaada Arabuni. Sasa aape kama ni mkweli, na asipoapa basi ajue kwamba ni katika waongo, au aje akanusha madai kwamba jamani, hapa mimi niliteleza. Kwa hiyo amuogope Allah jalla wa ala katika maneno yake. Kadhalika kuna maneno ya Imam Tabari amechanganyikiwa.
Alichanganyika katika maneno Imam Tabari alipokuwa akitaka kupindisha haki yale maneno kuhusu Firaun na kuhusu Firaun akielezea kwamba Musa alayhi salam alikuwa akidai kwamba Mola wake yuko juu. Hebu tumsikilize kidogo.
Unaona jamaa walivyokuwa na shida ya uelewa, na hapa ndipo ambapo wanapochanganyikiwa. Sikiliza maneno ya al-Imamu Tabari. Sawa? Imamu Tabari anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, na mimi ninamdhania huyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni muongo sana katika kila aina ya uongo. Sikiliza Imam Tabari anasema fima yaqulu, katika yale anayoyasema. Fima yaqulu, katika yale anayoyasema, wayadai, na anadai. Haya sasa ni maneno ya al-Imamu Tabari. Anachokifanya anatafsiri maneno ya nani? Ya Firauni.
Hapa mimi nilimwambia ni kweli na sitasema hivyo hivyo kwamba Imam Tabari anatafsiri maneno ya nani? Ya Firaun. Wa inni la adhunnu Musa kadhiban fima yaqulu wa yad'i. Ni kweli haya ni maneno ya nani? Ya Firaun. Tunafahamiana? Yote haya ya tafsiri maneno ya nani? Ya Firaun. Sasa alipokuwa mpuuzi kama anavyosema na mimi mpuuzi. Alipokuwa mpuuzi bwana Yusuf Diwani akasema unaona sasa ashakiri kwamba ni maneno ya Firauna. Ndiyo, ni maneno ya Firaun. Hayo ni maneno ya Firauna. Imam Tabari anatafsiri maneno ya Firauna kwamba wa inni la adhunnu Musa kadhiban, mimi Firauna namdhania Musa kuwa ni muongo, fima yaqulu wa yad'i, katika kile anachokisema na kukidai. Ni kipi? Endelea sheikh.
Kile ambacho anachodai nani? Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi. Ndio nasema hawa watu shida yao uelewa.
Sikiliza sasa, anataka kupindisha ukweli sasa. Anasema ndio maana nikasema maneno ya Firauna anaelezea kile ambacho kiko kwa Musa. Ndiyo, Firauna anaelezea kile ambacho kiko kwa Musa. Ndio hivyo hivyo kwamba Firauna yuko anatoa maelezo ya kile ambacho Musa anakidai kwa Firauna. Sio tulivyosema? Sio tulivyosema hivyo? Na ndio uhalisia kwamba Firauna anachukua maneno ya Musa alayhi salam kwamba haya anayodai Musa haya ni uongo. Tuendelee.
Fima yaqul, katika anayosema, wayadai, na anayodai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya nani? Maneno ya Firauni, ambayo maneno hayo Firauni anamsemea nani? Musa.
Simama. Ndiyo kweli Firauna haya ni maneno yake anamsemea Musa kwa mujibu wa madai ya Musa alayhi salatu wassalam alivyokuwa akidai kwamba nani? Kwamba Mola wake yuko juu. Sasa tulete aya inayosema kwamba Musa alayhi salam anasema ana Musa inna rabbi fi sama, mimi ni Musa, Mola wangu yuko mbinguni. Kwani wewe hawa si ndio salafu wako waliokutafsiria Qur'an huamini? Ina maana wewe diwani humwamini Imam Tabari? Yaani labda utuambie kwamba mimi maneno ya Imam Tabari nayakataa, nataka aya swaraha. Tutakuuliza mambo mangapi wewe ambayo umetafsiriwa na wanachuoni ulikuwa huyajui, kupitia hizo kauli za wanachuoni ukaelewa, kumbe muradi wake hapa ni hivi. Acha kuwazuga watu. Endelea sheikh.
Ndio anafafanua maneno al-Imam Tabari. Anadai nini? Min anna lahu fi samai. Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni, anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina.
Simama hapo. Hapo naanza kuviriga sasa. Anarudi huku, anarudi huku, kachanganyikiwa diwani kwa sababu hawezi kuipindisha haki. Anasema haya ndiyo ni maneno ya Firauna, anamsemea nani? Musa, kwamba huko juu kuna Mola. Hataki kusarih kwamba Musa anadai kwamba huko juu kuna Mola. Tunafahamiana? Yaani yeye anataka kuvirigiza kwamba haya ni madai ya nani? Ya Firauna. Anadai yaliyoko kwa nani? Kwa Musa, kwamba huko juu. Anataka kupindisha Kiswahili, wakati sisi wajua Kiswahili. Kwa anataka kukipindisha kuona kwamba Musa siye aliyesema hivi kwamba Mola wangu yuko juu, na nataka kukifanya hapo. Msikilizeni.
Ndio maana neno arsalahu ilaina, amemtuma kwetu katika hali za namna hii. Haya ni maneno al-Imamu Tabari anayatafsiri maneno haya kuwa ni ya Firauni anayemsemea Musa ya kwamba anadai, sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Tusha, simama. Unamsikia alivyokuwa anajigonga, eh? Sio kwamba Musa ndiye anayedai, Anashasema kwamba Musa madai ya, anamsemea Musa madai ya kwamba Mola wake yuko juu. Baada anarudi kwamba arsalahu ilaina. Unaona sasa hapo arsalahu ilaina, atakudanganya hapo. Yaani atafuta gia namna ya kuyatengeneza maneno yake ili ya ukweli wa hali yakuwa ni uongo. Sasa hapa anachokizungumza kwamba sio kwamba Musa ndiye anayedai, sisi tukwambia Musa ndiye aliyedai hayo. Firauna anakanusha maneno ya Musa alayhi salatu wassalam. Sasa Musa alikuwa akimlingania Firauna kwamba Mola wangu yuko juu, na ndio maana Firauna akamtaka Haman kwa sababu ya ufedhuli aliyokuwa nao kwa kwamba mimi siamini kwa sababu mimi ndio Mola wa juu. Au kama wewe bwana diwani unavyopinga kwamba mawahabi wasema Mola wao yuko juu. Sasa ukamwambia yule kijana wako, bwana nijengee mnara mrefu nikamtazame huyo, kwa kejeli. Yaani hiyo ilikuwa ni kama kejeli fulani kwamba nataka nijue huko kuna Mola kweli huko, hebu niende nikamuone kwanza. Kwa sababu Musa alayhi salatu wassalam ndivyo alivyokuwa akimlingania Firauna kwamba Mola wangu yuko juu. Sasa Firauna yeye hataki kukubali, kama alivyokuwa diwani ana itikadi za kifirauna, hataki kukubali kwamba Mola wa mawahabi yuko juu. Tunafahamiana? Endelea.
Fira.
Maneno hawaelewi hawa jamaa vipi?
Hawaelewi.
Simama shehe. Hatutaelewaje sasa wakati wewe mwenyewe huyaelewi? Yaani wewe mwalimu unatuelewesha huelewi, unajikanyaga kanyaga, alafu si wanafunzi tukueleweje? Hatuwezi kumuelewa. Endelea.
Na anasema shida ya hawa jamaa sio kusoma maneno ya wanavyoni, sio kusoma maneno ya Qur'ani wala kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sio maneno
Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu keshaelewa. Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani?
ya Firaun
Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai
Simama kidogo. Unamuona alivyokuwa mjanja huyu, ajifanya mjanja wa mjini kama anavyojiita yeye. Hakuna ujanja kwenye dini. Ujanja ufanye huko kwenye kupiga kwako hela, sio kwenye jambo la dini. Ya kwamba Firauna, ya kwamba Musa anataka tutatize. Yeye mwenyewe haelewi. Siku nilisema kwamba kama kuna walimu hapa wanaelewa. Yaani somo kama hujalielewa. Mfano kuna walimu huwa wakitaka kufundisha wapitii vipindi vyao. Ya kurupuka huko atoka kazini kwake huyo darasani. Ukifika pale unakutana na ibara ngeni ngeni. Hii inasema hivi. Sasa hapa Allah anasema 1 2 3. Utaeleza hapo lakini hujaelewa, wewe mwenyewe hujaelewa. Alafu atakulazimisha wanafunzi waelewe. Simeelewa hapa? Mambo yako wazi kabisa. Nataka kutuzuga huyu bwana diwani kwamba mambo yako wazi hapa. Kila mtu ashaelewa. Hawaja kuelewa. Sio hawa wenzako wanaofanana na wewe kiakili wala sisi. Hawaja kuelewa diwani. Rudi ukatoe maelezo ya kueleweka. Malizia Sheikh.
ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyemtuma kwetu.
Kwetu
Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani?
ya Firaun.
Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai.
Nasikia kazi hiyo. Huyo ndo bwana diwani huyo. Anataka kupindisha haki. Sasa mimi nilipokuja mara ya pili nikamjibu haya maneno kwenye khutba, ilikuwa khutba ya juzi eh? Hapana. Kabla ya juzi nilimjibu yale maneno kwamba ametatiza na hawezi kuyajibu. Na kama anaweza kuyajibu aje atokeze. Nilimwambia nikamtilia irabu. Kwa sababu yeye si mtu wa lugha. Mimi situmii mambo ya nahau kwa sababu tunaozungumza nao sisi tunazungumza kuelimisha jamii. Mambo ya kwanza fi hapa maana yake mulasaka. Fi maana ya alaha kwa maana mulasaka, acha kuwadanganya watu. Kwani Imam Tabari hakujua kwamba ni mulasaka hii? Au nani al-Imam Ibn Abdul Barri hakujua kwamba ni mulasaka? Kwa hiyo wewe wajua nahau na sarfa na balagha kuliko hao. Hilo jambo haliwezekani. Hilo la kwanza. Jambo la pili anataka kutatiza, nikamwekea i'rabu kwamba wewe sasa njoo tuirabie min anna lahu fi samai rabba, iko mahala gani pa i'rabu? Kwa hiyo sasa alipokuja mara pia akasema unaona hapa fi ma yaqulu wa yad'i, eti hapa min anna lahu fi samai rabba ni maqulu alqawl. Hivi anajua kitu kweli? Anajua kitu. Mbona wewe ukuitafsiri sasa? Yeye akaipita shwa akaondoka, akuitia irabu na hawezi kutia irabu kwa sababu irabu yake akitia lazima atie kama ya kwangu, na atakuwa ashajifunga kwamba Firaun anasema wa inni la adhunnu Musa kadhiban, na mimi ninamdhania Musa kuwa ni mrongo. Fima yaqulu wa yadai, katika yale anayoyasema na kuyadai. Ni yapi hayo anayoyasema na kuyadai Musa? Min anna lahu fi samai rabba. Yeye akaja aliyokuwa mjinga huyu bwana anasema lau kama ingekuwa min anna li, min anna li, hapo kweli ingekuwa tumejua kwamba Musa alimwambia. Sasa hapa min anna lahu, wala hakuna Kiarabu hicho wala mafungamano hayo.
Ataka kuwadanganya wale mustami'una, wale wajinga wajinga, watu wa comment ya kumsifia ujinga na upuuzi, ili wamuamini kwamba jamaa mwamba kweli kweli, hana umwamba wowote, makosa yake yenyewe tushayaona mpaka kwenye Kiarabu akosea, usiniambie kwenye kuelewa maandiko. Kwa hiyo min anna lahu fi samai rabb, kwamba yeye Musa ana huko juu ya mbingu Mola, arsalahu ilaina, aliyemtuma kwetu sisi. Arsalahu ay arsala Musa ilaina, huyo Mungu huyo ndiye aliyemtuma Musa kwetu sisi. Tulipomtafsiria hivyo yeye akaleta tatizo kama huu, lakini biidhnillah tunamwambia yeye anasema kwamba kama nimezoea kucheza na watoto huko nikacheza na watoto huko nisije nikamchezea yeye, lakini ashanikimbia mapema kabisa, kasha kimbia. Afadhali yule wapongwe alijikaza kaza karibia miezi mitatu, akawa nikiongea naongea, nikiongea naongea, lakini mwisho na yeye akakata pumzi, akakaa karibia miezi mitatu kimya, azungumzi chochote. Alafu mwisho akategeshea Ramadhani na karibia kuingia, bado siku mbili, eti akajitokeza kuongea. Alafu akarudia yale yale maswali ya kike yale, akasema jibu maswali hayo, umeshinda maswali yale. Nikamwambia ni maswali ya kike siwezi kuyajibu leo, leo azurura. Na yeye nimemwambia ukijichanganya ukasema biidhnillah nitajua la kufanya ni nini. Katika yule simjibu tena, lakini nishajua namna ya kumkamata yule. Akijichanganya akasema akaja kumtetea shekhe wake huyu. Kwa sababu mimi nilimwambia kuna akhi mmoja ambaye alikuwa anamtumia audio, nikamwambia maadamu tushashika kichwa cha pweza hatutaki mikia tena, kwa sababu Ayubu ni mkia wa diwani. Lakini sasa nimeshangaa mkia una nguvu kuliko kichwa. Mkia, kwa sababu diwani yule bana yule wapongwe afadhali kidogo atapatapa Qur'ani aijua jua na ibara azipatia patia hata kama anavuruga viriga, lakini sio kama diwani. Diwani amezidi. Nasallallahu alafia. Naam. Sehemu nyingine watuje alipomsingizia Imam Abu Hanifa. Yeye huyu bwana alipokuja kunijadili mimi akamsingizia Imam Abu Hanifa. Sikiliza maneno aliyosema, afu tusikie maneno ya Abu Hanifa ni yapi.
Sikiliza maneno ya Abi Hanifa anasema nini? Man qala la a'rifu rabbi fi samai am fil ardi faqad kafara, yoyote yule ambaye anasema la a'rifu rabbi, mimi sijui mola wangu, fi samaa, yuko mbinguni, am fil ardi, au yuko ardhini, yule ambaye atakayesema maneno haya faqad kafara, huyo amekufuru. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu atakuwa amempa Mungu sehemu maalumu, kwamba Mungu anapatikana mahala hapa,
Anapoishi.
Muone sasa anavyo tafsiri maneno. Anasema Imam Abu Hanifa anasema man qala la a'rifu rabbi fi samai am fil ard faqad kafar. Kwa hiyo yani maneno ya Abu Hanifa ameyasema. Atakayesema mimi sijui Mola wangu yuko mbinguni au ardhini, yeye atakuwa amekufuru. Haya ni maneno ya sawa, kwa sababu huyu atakuwa anataka kutatiza. Yani hapa anachozungumzia Abu Hanifa anataka kuleta itikadi kama za hawa mabwana wanayaleta kwamba Allah hayupo mahala. Yeye akabadilisha akatugeuzia kibao kwamba kwa sababu atakuwa amempa Mwenyezi Mungu makazi. Sasa amempaje makazi wakati ashasema kwamba sijui kama yuko mbinguni au ardhini? Amempaje makazi sasa? Huoni kwamba ni muongo huyu? Yaani yeye anasema kwamba huyo kwa sababu amempa Mwenyezi Mungu makazi. Makazi gani wakati ashasema kwamba mimi sijui Mola wangu yuko mbinguni au ardhini? Huyo amekufuru. Sasa ampaje Mungu makazi wakati hajui alipo? Kama wewe diwani usivyojua Mola wako yuko wapi, faqad kafara, atakuwa amekufuru. Kama wewe diwani ulivyo hujui Mola wako yuko juu au yuko ardhini, hujui, faqad kafara. Kwa hiyo kibao cha kugeukia wewe, endelea sheikh.
Anapoishi.
kwamba Mungu anapatikana mahala hapa. Huu ni ukafiri wa wazi, anasema Abi Hanifa kwamba Mungu yuko mbinguni, ukafiri huo. Na ukisema Mungu yuko ardhini, ukafiri huo. Haya ni maneno ya Abi Hanifa. Wakadhaa, na vile vile anasema man qala innahu ala al-arsh,
Sikia anasema ukisema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni ukafiri huo. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko ardhini ukafiri huo. Kwani Abu Hanifa akasema hivyo? Yeye anasema man qala la a'rifu rabbi fi samai au fil ard faqad kafara, atakayesema mimi sijui Mola wangu yuko mbinguni au ardhini atakuwa amekufuru. Hakusema hivi man qala rabbi fi samaa au fil ard. Sasa yeye amtolea maneno kinywani Abu Hanifa wakati maneno yako wazi kwenye kitabu chake cha Al-Fiqh al-Akbar kadhalika Al-Absat, ana maneno kama hayo. Sasa yeye anataka kumfafanulia maneno ya Abu Hanifa kwa sababu ya uelewa wake mbovu na kutaka kupindisha haki. Anasema kwa hiyo atakayesema kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni amekufuru, na atakayesema yuko ardhini amekufuru. Wapi Abu Hanifa akasema hivyo? Uongo huo bwana diwani. Endelea sheikh.
na anasema hata mtu akisema Mungu yupo katika arshi, yupo katika arshi, vile vile naye amefanyaje? Amekufuru. Maneno ya Abu Hanifa haya.
Unaona, anasema hata atakayesema yupo juu ya arshi, yupo juu ya arshi, tumekudai maneno hayo yako wapi?
Mbona utuletei baada yake ukatukimbia? Tuletee ushahidi wa maneno yako kwamba atakayesema man qala ar-rahmanu ala al-arshi istawa faqad kafar, basi mkufurishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulu haula'i dhalimun uluwan kabira. Kwa hiyo utakuwa mkufurisha na Allah. Si Allah amesema ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Kwa hiyo man qala anna Allah ala al-arsh faqad kafar. Wapi Abu Hanifa ana uwazimu huu wa kusema maneno kama hayo kwanza, sababu yeye ni salaf na kadhalika anaijua aqida ya Ahlus-Sunna kuliko wengine waliokuja kupinda na kuiacha njia hiyo. Naam Sheikh.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu fi samai am fi al-ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini, ni mbingu au ni ardhi. Akisema hivyo maana yake amempa Mwenyezi Mungu sehemu ya kuishi.
Unasikia alivyokuwa muongo, amesoma maneno alafu akatafsiri kinyume. Asema man qala la adri al-arshu afi samaa am fi al-ard, sijui hiyo arshi ni mbingu ni kitu gani, ni mbingu au ardhi. Hivi Kiarabu hicho kipo? Hakuna Kiarabu hicho. Sawa sawa. Wa man qala, atakayesema al-arshu fi samaa au fi al-ard, hivi arshi iko mbinguni au ardhini, ndio tafsiri sahihi. Sasa kwa sababu akili yake ishapinda kutokana na fikra alizokuwa nazo, anatafsiri maneno anavyotaka, na inawezekana kweli hayajui, kama alivyokuwa hajui araghibun anta anil amri am raghibun fihi. Inawezekana pia hajui kweli, twampa udhuru kwa hiyo, lakini umeteleza katika hilo, rudi ukasahihishe maneno yako. Naam, endelea Sheikh, malizia.
Kwa kuwa amempa Mwenyezi Mungu mahala pa kuishi, Abu Hanifa anasema ni ukafiri katika suala hilo.
Tosha. Si ndio mwisho? Sikiza Abu Hanifa anavyosema sasa.